Naam, Mpoki Buya.
Isaya Benson Mwakilembe.
Yes, mimi niko vizuri.
Ndiyo,
Ya, nina maswali kadhaa ambayo nataka kuuliza kuhusiana na mgogoro unaoendelea hapo Syria baada ya kumpindua Bashar al-Assad.
ndiyo,
Na kinachoonekana huku ambacho tunakiona sisi ni kama wameamua kumwondoa Bashar al-Assad kwa sababu ya utawala wake wa mkono wa chuma.
Ndiyo.
Lakini nyuma ya pazia kinachoonekana sio hicho. Na nakumbuka siku nyingine tulikuwa tunaongea na ukaniambia kuwa kwa kweli mipango ambayo iko nyuma ya pazia, namna ya kuifanya hiyo Syria iwe ni mipango ambayo ni tofauti. Yaani sababu ya kusema nani familia ya Assad imetawala madarakani muda mrefu ni sababu ndogo mno. Sasa je, unaweza ukatupa kwa uchache, kwa sababu tunajua huyu bwana nani Jolani ambaye ndio mkuu wa kundi hili la HTC ambalo limetambuliwa na Umoja wa Mataifa kama kundi la kigaidi. Tunajua yeye ni kibaraka mtiifu wa Marekani na Israeli. Sasa mipango iliyoko nyuma ya ni nini hasa?
Ni kweli Mwakilembe, unaweza ukasema kwamba katika ulimwengu wa kidemokrasia na kile ambacho nakita kuheshimu utawala bora unaofuata katiba na sheria,
Mm. Mm.
ni wazi kwamba utawala uliopita na hivi navyozungumza wewe ni kwamba mpaka kaburi lile la baba yake Ali Asadi limechomwa moto.
Mm.
Kaburi la baba yake Ali Asadi limechomwa moto kwa siku ya jana.
Mm.
Sasa utajiuliza mpaka kaburi la mzee wa watu ale mzee anaitwa mzee Hafezi.
Mm.
Mzee Hafezi Ali Asadi aliambaye amekufa miaka mingi kidogo hapo nyuma, kaburi lake pia limechomwa moto na imechomwa moto tarehe 11 mwaka 2024. Na hawa ni wanajeshi na raia wa Syria wamechoma moto kaburi la rais wa zamani Hafez al-Assad, basi kiongozi aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad. Sasa ukajiuliza mpaka kaburi linachoma moto.
Mm.
Hii maana ni kwamba ni mambo yale yale ambayo yametokea nani Libya miaka hiyo, tukamuona Muammar Gaddafi, kiongozi ambaye ni mbaya, kiongozi ambaye hafai, kiongozi ambaye ni dikteta, anaendesha nchi kwa mkono wa chuma, huyu anafadhili zaidi, huyu akapewa vyeo vingi sana Muammar Colonel Gaddafi.
Mm. Mm.
Kwa Libya ni nchi ambayo imejipambanua sana, ni nchi ambayo imesimama sana, ajira bure kwa vijana wa Libya, umeme bure, maji bure, elimu bure, miundombinu safi, viwanda nini, afya, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye ikaja kauli ya kwamba Muammar Colonel Gaddafi ni kiongozi ambaye hafai. Nadhani wanataka kwamba unapojenga, unapofanya yote hayo uwe upande wao, yani uwe upande wao, na wao ndio wasimamie mambo yote hayo ili wanufaike na wao.
Mm.
Ukiwa unajifanya unapenda maendeleo, unajenga nchi, unapambania nchi yako, alafu unajitenga na watu wa magharibi, maana wewe mpaka hapo ni kwamba haufai kuendelea kuwa madarakani. Yaani uwe kama alivyo hapa jirani yetu Paul Kagame, anajenga nchi, anawaalika wazungu, anajenga, anauza viwanja kule.
Mm.
Yaani uwe kama Paul Kagame, unafanya transformation in your country through kwa kushirikiana na Wajerumani, Wafaransa, Wamarekani. Wanataka wawe sehemu ya mabadiliko katika taifa lako, lakini kama unafanya mabadiliko ndani ya nchi yako alafu wao uwashirikishi, unajifanya wewe unajua, unajifanya wewe mwanaume, unakwenda kinyume na mambo yao, basi Mwakilembe hapo wewe ni adui yao, na mwisho wa siku lazima tu wakupe jina.
Mm.
Lazima mbwa unayemjua jina wanasema hawezi kukusumbua. Sasa ndicho ambacho kimeendelea kwa upande wa Al-Assad, lakini fahamu pia kwamba your enemy shall be our enemy. Your enemy shall be our enemy, ndio kauli ambayo aliwahi kuizungumza Napoleon Bonaparte miaka ya nyuma, kwamba kuanzia sasa maadui zako watakuwa ni maadui zangu mimi.
Mm. Mm.
Sasa mzuri ni kwamba yeye Al-Assad maadui wa Urusi yeye akawa amewakumbatia, wamsaidia Al-Assad kubaki madarakani Urusi na Irani, bila kuisahau Hezbollah.
Mm. Mhm.
Hawa ndio ambao wamenisaidia sana, na nilikuwa naangalia ripoti jana inasema kwamba Iran ametumia karibia bilioni 30 mpaka bilioni 60 dola za Kimarekani katika kuhakikisha kwamba Al-Assad anabaki madarakani.
Urusi ametumia zaidi ya bilioni 150 kuhakikisha kwamba Al-Assad anabaki madarakani kwa kipindi chote hicho ambacho wamekuwa wakimpigania kwa miaka isiyopungua 10 na 10, 15, 14. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, lengo kubwa sasa sio hilo, lengo kubwa sio hilo, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba lile ambayo inafahamia mataifa la Mungu inabaki kuwa salama, yaani Israeli iwe salama, tutakuwa kabisa Israeli iwe salama salimini. Yaani lengo kubwa ni kuanzisha the empire, the Jewish empire, yaani Jewish empire. Kumbe mipango nyuma ya kamera ni kwamba wanataka kuanzisha Jewish empire, waifanye Israeli iwe taifa kubwa lenye nguvu Mashariki ya Kati, pasipo ama pasina kuwa na upinzani wowote ule Mashariki ya Kati. Sasa kwa njia gani? Kwa njia yote ile, wataua, watachukua maeneo, watateka, watafanya kila aina ya unyama, lakini ili mradi tu kwamba ile serikali ya Israeli ile iwe taifa kubwa lenye nguvu la kuabudiwa Mashariki ya Kati, pasiwepo na usumbufu wowote ule. Hilo liko nyuma ya kamera na mipango hiyo. Utakumbuka siri hiyo aliibua mwenyewe Neta Paka ama Netanyahu akiwa anahutubia bunge la Republican, bunge la Marekani miezi mitatu iliyopita, akaonyesha ramani mbili, ramani ya kwanza, ramani ya kwanza, ramani ya sasa hivi, ramani nyingine ni ramani mpya. Kwa tayari ramani ishachorwa, watakuja hapa, watachukua eneo hili, watachukua eneo hili, watamega kidogo Lebanon, watamega kidogo huku Syria, watamega kidogo huku Gaza na maeneo mengine, watapanuka mpaka Saudi Arabia, mpaka hiyo Iraq yote. Kwa maana ni kwamba ni mpango ambao upo muda mrefu wa kwamba miaka 20 ama 30 baadaye watakuja kuanzisha taifa kubwa la Israeli hapo Mashariki ya Kati. Jambo lingine Mwakilembe ilikuwa ni kwamba huyu Al-Assad amesaidiwa sana na Urusi na Irani. Na Urusi na Irani ni adui mkubwa wa Israeli wa miaka na mikaka. Adui mkubwa wa Israeli ni Irani. Na vilevile ni kwamba kitendo cha Al-Assad kufadhiliwa na Irani na Urusi ni chukizo kubwa kwa watu wa Magharibi, ni chukizo kubwa kwa watu wa Magharibi. Kumbuka watu wa Magharibi wana tabia ya kuchagulia mpaka marafiki wa kuongea nao, marafiki wa kuishi nao, marafiki wa kufanya nao biashara. Wanataka adui yao awe adui yako pia. Yaani kama wewe uko una uhusiano na Marekani, adui yao, adui yake Marekani pia awe adui yako wewe. Kwa walishaonya Joseph Biden mwaka mmoja nyuma ya kwamba wale wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Urusi, wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Urusi wafahamu kwamba hakuna namna, hakuna sehemu wataenda, wafahamu kwamba mabaya yanakuja dhidi yao. Kwa hiyo walishaonya. Sasa ukiangalia hapo Mwakilembe ni kwamba anayewindwa ni nani? Aliyekuwa na windwa, aliyemponza sana Ali Assad, aliyekuwa na windwa ni Irani, aliyekuwa na windwa ni Marekani. Ali Assad yeye alikuwa ni yuko tu pale, yupo tu pale wasinda wa kuchora. Ile nchi ishapigika, ishaharibika, haina kitu. Na Israeli ameipiga nchi kwa miaka 10 mfululizo, haina kitu. Aliyekuwa na windwa ni nani? Alikuwa na windwa kwa nani? Ni Urusi pamoja na taifa la Iran. Ndio maana mwisho wa siku Israeli akavamia kule Lebanoni, Hezbollah wakati kumlinda Ali Assad wakimbilia Lebanoni. Ali Assad akabaki mweupe, akabaki uchi kabisa. Haya, upande wa pili huku Urusi na mwenyewe pia ametingwa kule, akachukua Wagner pale Syria akapeleka kule Kuruski. Assad akabaki mweupe, ametingwa. Israeli akawa anaipiga Syria kila kukicha. Mwisho wa siku ni kwamba Ali Assad akawa mwepesi mwepesi kama ganda la mua, na hiyo ikapelekea basi kuanguka kwake. Na ndio maana mpaka tunavyoongea Mwakilembe, Israel amechukua sehemu yake pale. Amechukua sehemu yake pale kwa milima ya Golani kama nilivyokuambia. Sasa milima ya Golani yote kilomita za mraba karibia 1800 imechukuliwa. Sehemu ambayo ina mwinuko karibia kilomita mwinuko wa mita 2000 na umeona amechukua pale Myahudi, amechukua eneo ambalo ni sawa na viwanja vya mpira karibia 26, amelichukua zote, amechukua eneo lote la Syria. Kwa hiyo unajua kuangalia malengo ni nini? Lengo ni nini? Lengo ni kumtoa Asadi, lengo ni kuchukua maeneo, lengo ni nini? Kwa hiyo Mwakilembe, na pia vile vile hapo hapo katika kama sijaendelea kwamba pia Zelensky alishiriki, Zelensky alishiriki ili kundi la HTS lilipewa mafunzo na wanajeshi wa Ukraine, namna gani ya kutumia drones, namna gani ya kudrive drones, namna gani ya kulenga target. Umeona? Kwa unagundua kwamba mpaka Zelensky alikuwa ndani ya Syria. Kwa hili kundi la HTS limesaidiwa mpaka na Zelensky kuhakikisha kwamba Ali Assad basi anaweza kung'olewa na kuondoka madarakani, Mwakilembe.
Mm.
Sasa sijajua na kama kuna hoja nyingine, lakini fahamu tu kwamba kwa taarifa tu ambazo zipo, Vladimir Putin na ndugu yake Irani wamelalamika tu ya kwamba aliyehusika pakubwa kuanguka na Al-Assad sio mwingine ni Marekani pamoja na Israeli. Lakini kundi la HTS, kundi ambalo liko chini ya Ahmed Hussein kwa majina yake ya awali ya utotoni, ama wanamfahamu kama Abu Mohamed Julani, kundi hilo lilikuwa limesaidiwa kwa asilimia kubwa na Uturuki na Israeli na Marekani kwa kipindi hicho chote, mpaka nafika hatua wanaweza kuangusha utawala ambao ulikuwa umefika muda wake, umekuwa dhaifu, umechoka. Urusi amebanwa kule Ukraine, Iran amebanwa huku Lebanon amebanwa. Kwa hiyo maana ni kwamba Al-Assad asingekuwa na uwezo tena wa kuweza kubaki madarakani, kwa sababu wanaomsaidia washirika wake wenyewe pia wamebanwa vibaya mno, mambo yamekuwa mengi, uchumi unayumba, mambo hayaeleweki, kabidi sasa kila mtu abaki na upande wake. Na Al-Assad alishaonywa, alionywa kwamba Assad bana, jiandae, jiandae ndugu yetu Assad, wanakuja, jiandae.
Mm.
Assad hawezi kufika Damascus. Anaambiwa nenda kajiandae, weka jeshi vizuri, wanakuja. Hawezi kunikuta hapa ndipo mimi Damascus. Sasa Assad alipuuza ushauri ambao alipewa na Iran. Alipuuza pia maoni ambayo alipewa na Urusi kwamba bwana, andaa majeshi yako. Sasa majeshi ya Urusi yote, majeshi ya Irani yote, wale wanamgambo wake walishindwa kulisaidia jeshi la Syria. Kwa jeshi la Syria ilikuwa limekata tamaa, limechoka, linakimbia. Wewe umeenda kumsaidia ndugu yako Mwakilembe, rafiki yako, umeenda kumsaidia Mpoki Buya. Mpoki Buya ametingwa, amebanwa.
Mm.
Unakwenda kumsaidia sasa Mpoki Buya na anakimbia vibaya mno.
Mm.
Itabidi na wewe pia ukimbie. Na hii imepelekea Urusi hivi ninavyozungumza na wewe ametoa vikosi vyake katika ukanda huo wa pwani ya Syria na kurudisha kupeleka kurudi kwa Urusi mpaka sasa hivi, na ameendelea kuzoazoa baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa viko wapi na kuondoka.
Eh. Mm.
Urusi anaondoka rasmi ndani ya Damascus kwa sababu tayari hivi ninavyozungumza na wewe, Israel taifa la Mwenyezi Mungu, ama wengi ambao taifa la kishetani, na Myahudi ni shetani kweli kweli, Mwakilembe.
Mm.
Ukisikia mtu ambaye ni shetani ni Myahudi, ni shetani kweli kweli.
Mm.
Ameingia mpaka Damascus pale, mpaka sasa ninavyoongea na wewe bado anashambulia nchi ya Syria, anaipiga na iponda ponda kuhakikisha kwamba Syria inakuwa nyeupe pe, inakuwa nyeupe kama tishu, iwe nyeupe kama tishu, ili hawa ambao wameingia sasa hivi waanze moja, sababu hawa ambao wameingia sasa hivi hawahusiki na silaha ambazo zipo kambi za kijeshi, hawahusiki.
Mm.
Hawa wataanza upya, wataanza upya chini ya usimamizi wa Marekani, chini ya usimamizi wa Israeli.
Mm.
Wakienda kinyume, wameshaonywa, Myahudi ameshawaonya, kundi la HTS limeshawaonya kwamba wakienda kinyume, wakithubutu tu kuwa karibu na serikali ya Irani ama Urusi, basi itakuwa imekula kwao.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa, mimi nashukuru bwana,
Asante Mwakilembe. Kuna lingine kwani?
nitakurudia.
Asante sana.
Haya.